Tungali katika halmashauri za wilaya nchini zenye vivutio vya utalii zimeagizwa kutenga maeneo ya uwekezaji wa sekta hiyo ili kuwarahisishia wadau wenye nia kuendeleza utalii kufanya hivyo. Agizo hilo limetolewa mkoani Iringa na kaimu mkurugenzi msaidizi wa maendeleo ya utalii kutoka Wizara ya Maliasili na Utalii Philip Chitaunga wakati wa kikao cha wakuu wa mikoa ya Nyanda za Juu Kusini na watendaji wa serikali. Taarifa zaidi na Irene Mwakalinga kutoka Iringa.
Kikao cha wakuu wa mikoa ya Nyanda za Juu Kusini hapa mkoani Iringa, ambacho lengo lake ni kujadili namna ya kuendeleza utalii katika mikoa hiyo, kimetanguliwa na ziara fupi ya kuona vivutio vilivyopo hifadhi ya taifa ya Ruaha. Lakini wakuu hao wa mikoa wakashuhudia changamoto ya kukauka kwa maji katika mto Ruaha Mkuu ambao ni tegemeo kwa viumbe hai wa hifadhi hiyo.
Kama ambavyo mnaweza mkajionea sasa hivi mmepita, hali ya mto bado sio nzuri, ni changamoto kubwa kwa mpaka sasa hivi, na tunafikiria labda sababu zinazochangia kukauka kwa mto inaweza ikawa ni uwepo wa mashamba.
Wakizungumza wakati wa kikao hiki, wakuu wa mikoa ya Njombe, Songwe na Iringa wanataka kuimarishwa kwa ushirikiano ili kufungua milango ya utalii eneo la kusini na hifadhi ya mazingira kupewa kipaumbele.
Sio tu kulinda wanyama walio kwenye hifadhi peke yake, lakini kulinda na mapito ya wanyama wale kutoka hifadhi moja kwenda hifadhi nyingine, ili usalama wa wanyama wetu hawa tuweze kuwa na uhakika.
Fursa tunazoziona sasa hivi tuzitengeneze, kwa maana ya kuwa hata na sisi, hata vijana wetu, hata wazalendo wenyewe humu ndani tuna areas ambazo wanaweza wakafanya kupitia vikundi vyao.
Ushiriki wetu kwa umoja ndiyo suluhisho litakalofungua Nyanda za Juu Kusini katika utalii na kutambua pia vivutio mbalimbali vilivyopo katika mikoa yetu.
Chitaunga pia anaelezea kusikitishwa na vikwazo vinavyoibuka baada ya wawekezaji kupatikana lakini kushindwa kupata maeneo wanayohitaji kwa kuwa hayajatengwa na halmashauri husika.
Changamoto kubwa sana ambayo tunapata, maana wawekezaji wengi sana wanakuja, huwa hatuna maeneo ya uwekezaji, lakini akija tukamwambia wilaya ya Kilolo kwa mfano ina maeneo ambayo yametengwa kwa ajili ya uwekezaji, atakuja ataangalia, anajua hapa anafanya kazi moja kwa moja na serikali.
Kikao hiki kinachoshirikisha wakuu wa mikoa Nyanda za Juu Kusini ni sehemu ya maandalizi ya maonesho ya wiki ya utalii wa kanda ya kusini yanayotarajiwa kufanyika tarehe 29 Septemba mwaka huu mjini Iringa na kushirikisha mikoa 7. Irene Mwakalinga, TBC, Iringa.